Karibu katika msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Princess. Hii ni sehemu ya kwanza katika msimu wa pili. Nikukumbushe tu, kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa mwanafamilia halisi wa channel yetu, lakini pia kupata simulizi kila zinapotoka. Kumbuka tu, hapa ndo sehemu pekee ambapo unapata simulizi nyingi za maisha, mikasa tofauti tofauti, usaliti, lakini zaidi ya yote pia tunapata nafasi ya kuburudika. Msimuliaji wako anaitwa Karen Steve. Twende pamoja. Mama wakati anaingia ukumbini alikuwa akicheza kwa madoido sana. Alikuwa anaonekana kama binti fulani hivi wa kitajiri sana, wala sikuweza kumgundua kirahisi. Wakati mama anacheza huku akisogea kwenye stage mdogo mdogo, Baba Pretty alishuka akaenda kumpokea, kisha wakaongozana wote na kuja on the stage. Walipopanda kwenye stage ndo nikaanza kumchunguza vizuri mwanamke yule kutoka chini mpaka juu. Nilimkazia sana macho mpaka pale nilipojiaminisha kuwa huyu ni mama yangu mzazi. Mama aliponiona namwangalia sana, na ikabidi aanze kunichunguza. She was like, huyu ni binti nani? Mbona ananiangalia sana? Hata yeye haikuwa rahisi kunigundua, maana nilikuwa nimebadilika sana, sio princess yule wa kijijini. Mama baada ya kunigundua kuwa mimi ni princess binti yake, alinifukuza nyumbani. Alibaha. Alibadilika sura ghafla, akakunja uso. Alijikoolesha bila kikohozi na baada ya hapo akaaga kuwa anataka kwenda washing room. Nilimfuata nyuma mpaka kieleweke leo. Nilikwenda kwa kunyata nikamkuta mama washing room akiwa ni mwenye wasiwasi mwingi sana. Mama, nilimuita kwa sauti ya chini iliyomshtua kidogo, ilikuwa nusu adondoke chini. Aligeuka na kunitazama, wakati huo macho yangu yalikuwa yanabubujikwa na machozi mengi sana. Mama alikaa kimya bila kunisemesha. Kisha aliniuliza swali, wewe ni nani? Na kwa nini unanifuata nyuma nyuma? Vipi, tunafahamiana? Maswali ya mama yalizidi kunitia uchungu mkali sana. Nilijifuta chozi kushoto, kulia likazidi kutiririka. Nilijikaza nikamwambia tu, mama, usijifanye unijui princess binti yako. Mama alinisukuma na kuniambia eti hanitambui wala hajawahi kuwa na mtoto kama mimi. Aliniambia hivyo na kuanza kuondoka, lakini sikumwacha aondoke. Nilimuita tena kwa sauti ya juu, mama, ni wewe? Acha kujifanya unijui, mimi nakujua. Mama alishika break, akasikiliza hayo maneno yangu na baada ya hapo alinigeukia kwa hasira kama chui. Alikuja kunikwida kisha akaniambia, we mwanaharamu, sikutambui na ukome kuniita mama. Alinisukuma nikaanguka chini. Aliondoka na kuniacha peke yangu pale chini. Nililia kilio cha herufi kubwa. Nilipiga mwano kama ng'ombe aliyetelekezwa, yani ndama yule. Wakati niko pale chini, kuna mtu alikuja akaninyanyua. Harufu yake ni ya marashi, haikuwa ngeni puani mwangu. Nilipoinua uso wangu kumtazama yule mtu, hakuwa mwingine, ni Prince yule aliyenibaka jamani. Wakati ananinyanyua pale chini, hakujua kama ni mimi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumgundua. Prince alinishtukia baada kumwasha kibao cha uchungu huku nikimuita mshenzi. Nilikuwa nimechafukwa vibaya mno. Nilitamani kumla nyama yule mwanaume. Wakati nampiga na kumtupia lawama Prince, bado aliendelea kujiuliza tu, huyu mwanamke ni nani? Alibaki kushangaa huku mimi nikiendelea kumtukana na kumpiga kila sehemu. Baada ya kuona bado Prince hajanigundua, nilienda direct mpaka kwenye kojoleo lake. Nilishika kwa hasira ili niling'oe. Sijui hata nguvu nilitoa wapi za kupambana na lile shetani. Hata hivyo haikuwa kazi ndogo kung'oa kojoleo la Prince, maana alipoona nimemshika hizo sehemu alianza kupambana na mimi. Who are you? Na unataka nini wewe mwanamke? Mimi nimekuja tu kukupa msaada. Hasira zote unanihamishia mimi. We ni nani? Kumbe unijui eh? Nakuuliza, unijui wewe mbakaji tahira mpumbavu? Na kuchukia we mbwa, ninakuchukia. Nilichukia sana aise. Prince baada ya kumtamkia hivyo alinigundua, akaniita Princess. Muda huo huo Pretty alifika pale na kuuliza nini kinaendelea. Besti, nimekutafuta sana, kumbe uko huko.
Na we kaka, unafanya nini hapa? Baba anawatafuta, anataka kumvisha mama pete. Twendeni. Bado Pretty alikuwa hajagundua kama nilikuwa nalia. Hata hivyo, baada kumuona nilifuta machozi haraka nikajikaza ili nisimharibie siku na yeye. Pretty aliniomba tuingie ndani ya ukumbi, nikamwambia sawa mpenzi, tuondoke tu. Tulipiga hatua chache nyuma tukamwacha Prince akiwa ameduaa, haamini kama mimi ndo aliyeniona pale. Kabla tujaingia ukumbini, Pretty alinistopisha akaniambia, "Oh, best sorry. Sijui hata nina haraka gani, nimesahau kukutambulisha kwa kakaangu." Pozi liliniishia, nikabaki namwangalia tu. Nilivyokuta pale, yani mmenichanganya, maana mlikuwa mmesimama kama watu mnaofahamiana. Ndio maana nikasahau kabisa mpaka kukutambulisha. Baada ya Pretty kuniambia vile nilicheka, yani nilikenua tu meno huku moyoni nikiwa nimejawa na maumivu makali. Baada ya kucheka nilimwambia Pretty, wala hata hatufahamiani. Unajua kipindi nimetoka washing room nilihisi kama kizunguzungu, nikajikuta nimedondoka tu na huyo jamaa ndo alikuja kuninyanyua kutoka pale chini. Niliamua kumdanganya Pretty maana sikuwa nataka kumharibia siku. Baada ya kumjibu hivyo alinikumbatia akaniuliza tu, na unajisikiaje? Najisikia vizuri, lakini nahisi maumivu makali ya kichwa. Natamani kupumzika sehemu tulivu. Usijali. Alinishika mkono tukarudi mpaka sehemu aliposimama Prince. Pretty alimwambia Prince, huyu ni rafiki yangu BFF, jina lake ni Princess. Asante kwa msaada uliompatia rafiki yangu. Prince alishtuka. Msaada? Alitoa macho ya uoga kesi huenda nimemwambia mdogo wake kila kitu alichowahi kunifanyia. Baada ya Pretty kumshukuru kaka yake, alinitambulisha kwangu, akaniambia kwamba huyu ndo yule ndugu yangu nilokuambiaga kuwa anamalizia masomo yake kwa American na sasa hivi amerejea nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na kazi. Nilitabasamu kwa maumivu huku nikimpa Prince mkono na kumwambia nimefurahi kukufahamu Mr. Prince. Prince alitaka kunikumbatia, nikaipangua juu kwa juu, kisha nikashika kinafiki tu, nikarudi nyuma huku nikiwa namwangalia Prince kwa jicho la hasira kikweli kweli. Baada ya utambulisho, Pretty alituomba tuingie ukumbini dakika 5 tu tumpe company baba yake, tena hasa akiwa anamvalisha pete mama yao wa kambo. Alafu baada ya hapo atanisindikiza room kwangu nikapumzike ili nisije nikaumwa zaidi. Yeye hakujua kama yule mwanamke anaenda kuvishwa pete na baba yao ni mama yangu mzazi, na tayari mimi na yeye tumeshacharuana huko washing room. Kibaya zaidi mama kanikataa. Ujasiri wa kuingia ukumbini nikashuhudia vile anavyovalishwa pete, nitautoa wapi? Niliwaza sana, lakini baadaye nikapiga moyo konde, nikasema wacha niende tu nimuite mama mbele ya huyo mumewe mtarajiwa, nione itakuwaje, kwa nini anikatae. Tuliingia kule ukumbini tukiwa tumeongozana, ni kama vile sisi ndo tulikuwa tunasubiriwa ili zoezi liweze kuendelea. Baada ya sisi kufika, tuliketi pale kwenye meza ya familia. Kifua changu kilijaa hasira, nilikuwa na hema kwa tabu sana. Mama yangu alikuwa ananikata jicho baya mno. Mimi wala sikujali, nilijikaza tu. Wakati mziki wa taratibu ukiwa unaendelea ukumbini, watu walizidi kucheza kwa step huku wakizidi kunywa na kufurahi. Wakati nilipokuwa nikimchunguza mama yangu kwa jicho la chini chini, ghafla nilishtushwa na sauti ya MC akiwa anaita DJ, DJ. DJ alikatisha mziki ili kumpisha MC aweze kutangaza tangazo lake. MC hakuwa na matangazo mengi, bali alitaka tu kuwataarifu watu kuwa wakae macho ili waweze kushuhudia kile kilichokuwa kinaendelea kutokea pale ukumbini. Watu wote macho walielekezwa on the stage, na wakati huo huo mzee baba ambaye ni baba mzazi wa Prince na Pretty alisimama juu akarudisha kiti chake nyuma kidogo. Baada ya hapo aliweza kupiga goti mbele ya mama yangu huku mkononi mwake akiwa ameshikilia kiboksi fulani hivi amazing kilikuwa na pete. Baba Pretty alimuita mama yangu sweetheart. Sweetheart, are you ready to marry me? Watu karibia ukumbi mzima walikaa kimya huku simu zao zikiwa zimeelekezwa sehemu ya tukio. Machozi mengi yalikuwa yakimiminika machoni na pembeni yangu alikuwepo Pretty, naye alikuwa anapangusa chozi kwa furaha, furaha iliyokuwa imetiririka na imezidi kwenye moyo wake. Mama yangu baada ya kuulizwa hilo swali alitabasamu, alafu akanyosha mkono wake kumruhusu Mr. Fix ambaye ni baba yake na Pretty aweze kumvalisha pete ya uchumba. Mzee alizamisha pete kidoleni mwa mama yangu na baada hapo alikumbatiana na kukiss. Walikuwa na furaha sana na mama yangu alionekana kutekwa sana na penzi la Mr. Fix. Baada ya zoezi la pete kukamilika, sisi kama watoto tulitakiwa kuwakumbatia wazazi na kuwapa pongezi. Kipindi hicho Pretty alikuwa kisha mwelekeza baba yake kwa mimi sina wazazi, na baba yake akamwambia from now mimi ni baba yake. Kwa hiyo mimi Pretty na Prince ni ndugu. So hata siku hiyo, siku ya party, mzee alikuwa ananichukulia sana mimi kama binti yake, lakini hakujua kama yule mwanamke aliye naye ni mamangu mzazi. Nilimkumbatia Mr. Fix na nilipoenda kumkumbatia mama yangu alinikataa. Alikwepa kiaina fulani hivi ambayo watu hawakuweza kushtukia. Ile ishu ya mama kuzidi kunichukulia kama mtu baki asiyemfahamu ilizidi kuniumiza sana nafsi yangu. Uvumilivu wa kuendelea kubaki pale ukumbini ulinishinda. Nilianza kuondoka pale bila hata kuaga. Wakati natoka, kwa bahati mbaya, Pretty aliniona akaniita kwa sauti, akaniuliza unaenda wapi sasa? Ah, unaenda wapi? Mbona unaondoka tena afu uko peke yako? Nilizidi kuumia, maana hata ile mara ya kwanza sio kama nilidondoka, bali nilidondoshwa tena na huyo mamangu shetani. Mr. Fix alisikia mwanaye akinisemesha na ilibidi aniite. Unaonekana hauko sawa princess. Tell me what's the problem? Mr. Fix alinioji. Nilimwambia tu, Dad, kichwa changu kinaniuma sana, natamani niende kupumzika. It's okay daughter. And let me tell you something kabla hujaondoka. Najua huenda unakosa amani kwa sababu ya kutokuwa na wazazi. Kama hicho ndio kitu kinachokufanya unyong'onyee, basi from now on I'm your daddy. Mr. Fix alinitamkia kuwa kuanzia sasa hivi mimi ni baba yake. Yaani yeye ni babangu mimi, na yule nilienda kumuona pale ambaye anaenda kumuoa atakuwa mama yangu. Vile vile mzee aliniahidi kwamba siku si nyingi atatukutanisha na mdogo wetu mwingine Lisa ambaye ni mtoto wa mke wake mtarajiwa ili tuweze kufahamiana. Baada ya kusikia kuhusu Lisa, nilikumbuka mdada niliyemkuta siku ile chumbani kwa Pretty. Kumbe kweli ni mdogo wangu Shalisa. Nililia nikajiuliza, au na yeye siku nikionana naye atanikataa kama alivyofanya mama? Sasa kama hawa wapo huku kwa Mr. Fix, baba na Terry wako wapi? Nilihoji maswali mengi mno, ni kwa nini mama kadanganya kuwa ana mtoto mmoja wakati tuko watatu? Ina maana mama anathubutu kudanganya kuhusu watoto wake aliotozaa mwenyewe? Kichwa changu kilizidi kuwaka moto. Mr. Fix alirudia tena kuniondoa shaka, akaniambia nisijisikie mpweke, kwa maana mimi sio yatima tena. Kwa nini niitwe yatima wakati wazazi wangu wako hai? Na kwa nini mama adanganye? Hii haliwezekani. Niliamua kuwasha moto pale pale. Nilimwambia Mr. Fix mimi sio yatima. Mama yangu yuko hai, baba yangu ndo sijui kama yupo hai au la. Unamaanisha mama yako yupo? Aliuliza Mr. Fix na mimi nikamwambia ndio. Yupo eh. Naweza hata kukuonyesha sasa hivi hivi. Mama yangu aliposikia vile yale maneno alitetemeka vibaya mno. Alianza kuhangaika kama kuku anayetafuta sehemu ya kutagia. Yesi kamwaga mboga, wacha na mimi nimwage ugali. Kabla sijaribu mambo kule ndani, mama yangu aliniwahi. Alijifanya ni kama alikuwa ananyanyuka kwenye kiti, bahati mbaya alafu akajikwaa, akawa amenimwagia kinywaji chote kilichokuwepo kwenye glasi yake. Mama! Niliita kwa sauti ya hasira, maana nilijua hii sio bahati mbaya, ni makusudi. Baada ya kumuita, aliniongelesha kwa ishara, akanambia usijaribu, nitakumaliza mwanaharamu mjinga wewe. Jicho aliloniangalia nalo mama yangu halikuwa jicho la kawaida. Kusema ukweli, niliingiwa na uoga wa ghafla, ikabidi niondoke haraka pale ukumbini. Maongezi yangu na Mr. Fix yaliisha pale pale. Pretty alinisindikiza mpaka hoteli alipokuwepo Lennon. Aliniomba ni change nguo turudi ukumbini. Nikamwambia hapana Pretty, siwezi kurudi ukumbini. Nilimuomba yeye aondoke aendelee na sherehe, mimi nikapanda juu chumbani kwangu aliko mchumba wangu na mtoto wangu Holden. Nilifika chumbani nikagonga mlango, Lennon alikuja kunifungulia. Niliingia nikiwa nimechafuka vibaya mno, tofauti na nilivyoondoka nikiwa na waka. Babe, what's happened? Nini kimekutokea?
Kwanza nilitulia kifuani kwake nikamwomba nikumbatie na machozi mengi yakizidi kunimwagika. Jamaa alijua huko nilikotoka sio salama, aliubana mlango kisha akanifuta machozi. Please, nieleze nini kimetokea. Nilikuwa nashindwa wapi nianzie kumweleza. Nilimwambia tu kimoja. Nimekutana na mamangu mzazi. Wow, taarifa njema. Kwa nini sasa unalia? Mama ndo kanifanyia hivi. What? Una maana yeye ndo kakumwagia kinywaji? Ndiyo Lennon, sio hilo tu, alinisukuma pia, ilibaki kidogo tu nivunjike uti wa mgongo. What? Naweza kumwona niongee naye labda? Kwani kakufanyia hivyo? Haiwezekani mama kumfanyia hivi mtoto wake wa kumzaa. Hii si haki. Lennon, hapana, siwezi kukuruhusu uonane naye. Nataka kwanza nijue kipi kinaendelea. Sijui baba yuko wapi, sijui wadogo zangu wako wapi. Kuna kitu hakiko sawa. Lennon alinielewa, akaniahidi kushirikiana na mimi kwa kila kitu. Nakumbuka usiku wa siku hiyo Lennon alinibembeleza mno, alinipa maneno ya faraja mpaka nikanyamaza. Alinibeba mpaka bafuni akanivua zile nguo nikaoga. Baada hapo alitoka kwenda kunitafutia chakula. Nilipomaliza kula, Lennon aliniambia tu, kesho mapema lazima tuondoke kurudi Dar es Salaam. Nilikubali. Tulilala na kesho yake kweli tukaondoka Zanzibar tukarudi home Dar es Salaam. Baada ya kufika tu nyumbani, cha kwanza nilimfuata bibi anifafanulie, huenda kuna kitu sikielewi. Nilimkuta bibi yangu kwake anakunja nguo. Nilimsalimia kisha nikamuuliza, bibi, una hakika kweli mtoto ulizaa mmoja au alikuwa mapacha ukaibiwa mmoja? Bibi alishangaa sana akaniuliza tu, kuna nini? Nimekutana na mwanamke kama mama, cha ajabu kanikataa nijui. Nilimweleza bibi mkasa mzima jinsi ilivyokuwa. Bibi alipandwa na pressure, alianguka chini akashindwa kuvuta pumzi vizuri. Bibi! Nilipiga kelele, Lennon akaja. Alikuja kule chumbani, alimkuta bibi chini akiwa anatapatapa. Alimnyanyua akamkimbiza kwenye gari, tukaondoka kwenda hospitali. Hali ya bibi ilizidi kuwa mbaya sana. Niliogopa mno, nikamsihi bibi yangu asife, nitabaki na nani? Niliomba sana madaktari wafanye jitihada za kuyaokoa maisha ya bibi yangu. Siku nzima tulishinda kule hospitali mpaka usiku tulilala huko huko. Zilipita kama siku 7 hivi, bibi akaanza kukaa sawa. Siku moja asubuhi Lennon alipotuletea kifungua kinywa hospitalini, aliniomba niende nyumbani at least tu nikapumzike nimwachie amwangalie bibi, maana ilikuwa ishapita wiki nzima niko pale hospitali na bibi. Niliondoka nikamwacha, nilirudi kwenye nyumbani kwangu. Nikaoga, nikaingia kulala. Nililala mpaka jioni saa 12 nikaamka, nikala, nikaondoka kwenda hospitali kumwona bibi. Nilipofika kwa Lennon aliniambia kuwa kuna kikao cha kazi anatakiwa kwenda, kwa hiyo inabidi nibakie mwenyewe pale hospitali. Wakati niko wodini na bibi, ghafla daktari alibisha mlango. Nikamruhusu kuingia. Kumcheki vizuri daktari ni Prince. Wewe tena? Nilimuuliza huku nikiwa nimemkwida na kumuuliza, kwa nini unanifuatafuata? Prince alishangaa. Mimi sijakufuata wewe. Niko hapa kwa ajili ya kazi. Nimeajiriwa kama daktari bingwa na leo ndio siku yangu ya kwanza kazini, wala sikujua kama uko hapa. Wakati navutana na Prince, ghafla nilihisi kama kizunguzungu cha ghafla pale pale, nikawa nimepoteza fahamu. Baada ya kuzimia sikujua tena kilichofuata. Nilikuja kushtuka usiku kama saa 3 hivi, nikajikuta niko wodini nimetundikiwa drip. Pembeni yangu alikuwepo ile shetani wa miguu miwili Prince. Alikuwa amekaa tu pembeni anasubiri niamke. Wow, umeamka? Aliniuliza hivyo baada ya kuamka, alafu alinisogelea, nikakataa kumkiss. Sikutaka kabisa anikiss, laiti kama ningekiss alafu ningezimia tena, maana nilivyokuwa simpendi. Najua mimi tu na Mungu. Nilikwepesha kichwa ili Prince asinikisi. Alichukia sana, alinibana kwenye ule mkono ambao haukuwa na drip, akaniuliza, una mimba? Niliumia mno, nilimwomba asiniumize, kwa nini anakuwa katili kiasi hivyo kwangu. Alinijibu tu akaniambia, ni kwa sababu nakupenda na ukijaribu kumpa nafasi mwanaume mwingine, tambua nitazidi kukuumiza kila siku. Prince baada ya kuniambia hivyo, alinivua ile pete ya uchumba nilikuwa nimevalishwaga na Lennon, akaitupa chini akaikanyaga kanyaga, alafu akaniambia, nilikwambia nitarudi.
Na haukupaswa kuwa na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Hii pete ni ya nani? Na ujauzito ulionao ni wa nani? Kwanza mimi sikuwa najua kama nina ujauzito. Kwa nini ananiuliza kuhusu ujauzito? Anamaanisha nini? Sikuwa naelewa. Wakati nawaza kuhusu maswali ya Prince, mlangoni kuna nesi aligonga. Prince akamruhusu kuingia. Yule nesi alimwambia Prince bibi kamtuma aje kuangalia hali yangu kama nimeamka au la. Prince alimpa majibu yule nesi akamwambia tayari mgonjwa ameshaamka, ndio namchukua vipimo hapa. Baada ya yule nesi kuondoka, Prince alinionyesha vipimo alivyovipima kipindi nilipokuwa nimepoteza fahamu. Kipimo cha VVU na kipimo cha mimba. Nilikuwa na mimba ila ukimwi sikuwa nao. Yule shetani aliniambia nimpigie mwanaume wangu alinipa mimba, nimwambie kwamba naumwa. Alinikabidhi simu nikampigia Lennon, hakuwa hewani, nilijua bado yupo kwenye kikao, akitoka atanipigia tu. Baada ya kuambiwa Lennon hapatikani, nilinyanyuka pale kitandani nikachomwa ile drip mkononi pale, nikataka kuondoka kule wodini maana Prince simwamini hata kidogo. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana ya tumbo na baridi kali la ghafla tu. Nini kilinikuta Mungu wangu? Nilikuwa nawaza. Nilijikokota hivyo hivyo na yale maumivu, nikashuka pale kitandani nikatembea taratibu mpaka wodini kwa bibi. Muda huo Prince akawa ananiangalia tu. Nilipofika wodini kwa bibi, vile nafungua tu mlango, nikashangaa damu zinaanza kunitiririka miguuni. Tangu nijifungue sijawahi kuingia period, na nilipomuuliza bibi aliniambia hata yeye kipindi anamnyonyesha mama hakuwahi kuingia period mpaka alipomwachisha. Zile damu zilinishtua sana, nikajiuliza mbona zimetoka, alafu ni muda mfupi tu nimetoka kuambia kuwa mimi ni mjamzito, hizi damu ni za nini? Hazikuwa damu za kawaida, ni damu kama za ujauzito ulioharibika. Zilikuwa damu nzito sana. Tumbo likazidi kuniuma. Bibi aliponiona kwenye ile hali, alianza kupiga kelele akiwaita madaktari. Wakati huo mimi nilikuwa njia panda nikijiuliza nini kinaendelea kwenye mwili wangu. Bibi aliniomba nichuchumae chini nisije nikaanguka nikadhurika zaidi. Nilifanya kama alivyonielekeza bibi, mara simu yangu ikaanza kuita. Ni Lennon ndo alikuwa ananipigia. Nilipokea nikawa nashindwa kuongea na ile hali, aliogopa sana. Baada ya muda mfupi alifika pale hospitali akanikuta niko nasafishwa. Baada ya kusafishwa nilirudishwa wodini. Lennon akawa anashangaa. Mbona nilikuacha mzima? What happened? Nilimweleza vile nilivyodondoka na baada ya hapo sikujua kilichoendelea ni nini. Lennon alimuita daktari aliyekuwa zamu usiku. Hakuwa mwingine ni Dr. Prince. Alikuja na karatasi mkononi akamwambia boyfriend wangu, poleni sana, naomba niwapatie majibu ya mgonjwa. Alimpatia Lennon ile karatasi ya majibu, kisha akaanza kumwelezea ya kwamba mwanamke wako alidondoka baada ya kumfanyia vipimo, tumegundua kuwa alikuwa na ujauzito takriban miezi 3. Ujauzito huo umeharibika kwa sababu mhusika inaonekana kuna dawa alizotumia ambazo si sahihi, na hizo dawa ni dawa za kufanyia abortion na ndizo zimepelekea ujauzito wake kuharibika. Dawa? Hapana, nina muda mrefu sana sijanywa dawa na sikumbuki hata mara ya mwisho ni lini, lakini miaka kadhaa imepita. Sio kweli, hakuna dawa zote nilizotumia leo wala hivi karibuni. Nilijaribu kupingana na madai ya Prince na hisi ni kitu alikipanga mshenzi yule. Prince kuna picha mbaya alikuwa anajaribu kuitengeneza kwa boyfriend wangu ili nifanye mimi nionekane mbaya kwake. Alimuita nesi akamwambia alete dawa alizozikuta kwenye ikulu yangu kipindi ananisafisha. Jamani, nyie yaliletwa mabaki ya dawa ambazo ilisemekana eti zilikutwa kwenye ikulu yangu na ni dawa za kutoa mimba. Lennon alikasirika vibaya mno. Aliniomba nimweleze sababu iliyofanya nitoe mimba ilhali yeye ananihudumia kila kitu. Tangu nimfahamu Lennon sijawahi kumuona kwenye hali kama ile. Alichukia vibaya mno mtoto wa kiume mpaka chozi likamtoka. Muda huo Prince alikuwa ameshaondoka kaniachia msala, na Lennon alikuwa ananiuliza maswali mfululizo. Kabla sijajibu anauliza mengine. Yaani, kwa nini ni utoe mimba? Hilo ndo jibu ambalo alikuwa analitaka kwangu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye sintofahamu. Hii inawezekanaje? Nitajibu nini ili Lennon anielewe? Niliendelea kumsisitiza kuwa mimi sijatoa mimba. Kwanza sikuwa najua kama nina mimba, maana baada ya kujifungua nilifunga period. Hiyo mimba sijui iliingia lini. Lennon alikuwa ngumu sana kunielewa. Kila nilichokieleza alikuwa anauliza how.
Mwanamke unawezaje kutokujua kama wewe ni mjamzito? Na kama haukujua kuwa wewe ni mjamzito, hizo dawa za abortion zimekutwa za nini? Unawezaje kutumia dawa za abortion bila kuwa na uhakika kuwa wewe ni mjamzito? Lennon alikuwa mwekundu kwa hasira, aliongea mpaka Kijerumani siku hiyo. Kila kitu alikisema yeye.
Princess, nilikupa kila kitu. Kwa hiyo hukuwa tayari kuwa na familia na mimi? Ulikuwa unanitumia tu, sio? Kuanzia leo ninakuchukia sana we muuaji.
Nilipoona habari za kuchukiana zimeanza, ikabidi nianze kujitetea kwa tabu hivyo hivyo, maana bado nilikuwa nasikia maumivu makali. Nilimwambia tu, huyu dokta ndio yule mwanaume alinibaka, usimsikilize, nahisi kuna kitu anakitengeneza kututenganisha mimi na wewe. Lennon kwa zile hasira alizokuwa nazo hakuwa anaelewa chochote. Aliniambia mimi na yule daktari kuna kitu tunatengeneza muda wote, ndio maana nilikwenda katika hospitali aliyoko. Mimi sikujua kama Prince ni mfanyakazi mpya pale jamani. Nililia mno jamani, lakini Lennon hakunielewa. Aliondoka usiku ule ule akaniacha pale hospitali. Niliwaza mno namna gani yani naweza kumweka sawa. Kitendo kilichotokea sikuwa na majibu nacho. Usiku mzima sikuweza kulala. Asubuhi mimi na bibi tuliruhusiwa kutoka hospitali. Kabla tujaondoka pale hospitali, Prince aliniambia nihakikishe kile kilichowahi kutokea kati yetu kinabaki kuwa siri kati yetu sisi. Ikitokea nikamweleza mtu yoyote basi nitajuta. Haiwezi kuwa siri Prince, na kuhakikishia kila unachoendelea kunitendea kwenye maisha yangu utajuta siku sio nyingi. Nilimwapia nikamwambia kabisa nitamnyoosha. Siwezi kukubali aendelee kuniharibia maisha wala hakunifanya chochote. Yaani hakunitishia tena, alicheka tu kwa dharau, alafu alinitupia kisi la hewani akaniambia tu, ugua pole mpenzi, usisahau kunywa dawa zako kwa wakati. Nilizidi kuchukia mwanaume yule, nilimchukia mno, nikatamani hata afe ili nisije kurudia tena kukutana naye kwenye maisha yangu. Bibi hakuwa anajua chochote kinachoendelea na vile ameshakuwa na pressure, niliogopa kumsimulia. Mtu pekee wa kumweleza ni mama. Niliamini nikimfuata kwa mara ya pili nikamweka wazi juu ya Prince atanielewa na ataachana na babake Prince. Ikiwezekana tumfungulie Prince mashtaka. Nakumbuka siku hiyo nilimpigia Lennon simu aje kutuchukua hospitali. Hakupokea simu. Simu iliishia kuita bila kupokelewa. Bili zote nililipa mwenyewe. Baada ya hapo nikaitisha taksi ikaturudisha nyumbani. Bibi alianza kuhisi kitu wakati tupo kwenye taksi kuelekea nyumbani. Akaniuliza,
kuna shida gani?
Hakuna shida bibi, kuwa na amani.
Usinifiche kitu Princess, wewe niambie. Nijibu nilichokuuliza. Mimi nakujua vizuri na ninajua kuna shida. Nini kimemzuia Lennon kuja kutuchukua hospitali? Sio kawaida yake.
Nilimweleza bibi kila kitu. Bibi, sasa hivi Lennon haiko sawa, kuna changamoto pahali, ila tutatatua tu. Ilibidi nimdanganye hivyo tu, maana nilianza kuwaza sana. Tulipofika nyumbani siku hiyo, kwa bahati nzuri tulimkuta Pretty alikuwa anatusubiri. Kwa kipindi hicho nilishaanza kumpotezea Pretty mdogo mdogo. Lengo langu ilikuwa kuwa urafiki wetu. Nilimkaribisha ndani rafiki yangu, lakini kusema ukweli sikumchangamkia kama zamani. Pretty wala hakuwa anajua kuwa ninaumwa. Yeye alikuja pale kwangu kuniaga tu, alikuwa na safari ya kurudi huko UK kwa ajili ya check up. Kila baada ya muda kadhaa huwa anarudi kuchekiwa yale majeraha aliyopata kichwani kwenye ajali kama amepona, ili asije akasababisha shida kwenye ubongo. Nilitamani sana kumweleza Pretty changamoto ninazopitia, lakini sikutaka kumuumiza. Moyo uligoma kumuumiza Pretty. Bado alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Hakutakiwa kuambiwa taarifa zozote za kushtusha wala za kuumiza. Taarifa mbaya za kuumiza zingeweza kumletea Pretty matatizo makubwa, ikiwemo matatizo ya akili au kupooza kutokana na yale majeraha mabaya aliyopata kichwani na mwilini mwake. Bado hakuwa sawa kiafya, sikuona kama kuna umuhimu wa kumuumiza mtu ambaye wala hajawahi kunikosea. Siku hiyo Pretty alinielezea kuwa kichwa kinamuuma sana, kuwa ameshauriwa arudi kwa daktari ili wafanye uchunguzi, huenda kuna vidonda vimefumuka kwa ndani.
Nilimfariji sana Pretty, nikamtia moyo. Hakukawia pale, alikaa kidogo kwangu kisha akatuaga. Kabla hajaondoka Pretty, niliiba simu yake nikachukua namba ya mama yake. Kumbuka, nilikuwa na lengo la kumtafuta ili niweze kuonana naye faragha. Baada ya Pretty kuondoka, nilimtafuta mama nikajitambulisha, nikamwomba tuonane. Mama alikubali haraka sana mpaka nikaogopa. Mbona kakubali kuonana haraka kiasi hicho? Wala hata sikutaka kupumzika, na vile mama kakubali, nikaona kama ni bahati, wacha nisipoteze. Nilijiandaa haraka nikatoka kuelekea eneo aliloniambia mama tukutane kwa wakati huo, wakati sikujua Lennon yuko wapi. Tulipotoka hospitali hatukumkuta nyumbani na kwenye simu alikuwa hapatikani. Nilipanga kumalizana na mama alafu nitajua pa kwenda kumtafuta Lennon. Nilipowasili sehemu alipochagua mama tukutane, nilimpigia akanielekeza sehemu alipokaa. Niliegesha gari nikateremka mpaka pale mahali ambapo mama yupo. Nilimkuta mama anakunywa wine. Nilimsalimia kuniitikia, alininyali kisha akaniambia tu, binti, na dakika 5 tu za kukusikiliza utumbo wako. Nilishiwa nguvu na hata hivyo sikuvunjika moyo. Niliketi kisha nikaanza kumueleza mama kila kitu the way kilivyotokeaga, ule ujauzito wa kwanza na mtu alinibaka na nikamwambia ni Prince. Nilimueleza vitu vingi sana mama yangu. Nikamuomba ikiwezekana tuweze kurudisha familia yetu kama zamani, na huyo Prince anastahili kufunguliwa kesi ya ubakaji na mauaji, maana kanitolea ujauzito tena bila kabisa ridhaa yangu. Mama alinichukia sana nilipomtaja Prince. Alinimwagia waini usoni, akaniambia, sikiliza nikwambie we kahaba, wewe ni malaya tu kama malaya wengine, huna cha kuniambia nikakuelewa. Najua wewe ndio ulimshawishi Prince alale na wewe, na sasa hivi kwa vile umemuona na umeona nataka kuolewa na baba yake, wivu umekujaa, malaya mkubwa wewe. Na kujua vizuri Princess, naomba nikueleze kitu na unielewe. Kwanza sijaja hapa kukusikiliza utumbo wako unaotaka kunieleza. Nimekuja hapa nikuonye, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mume wangu mtarajiwa. Sikuamini unaweza kunichukulia mume. Kaa mbali na Prince pamoja na Pretty, na sitaki kukuona karibu na familia hii. Nitakutenganisha na kila mtu aliye karibu yako. Naanza na Pretty, kesho mapema tu ataondoka hapa Tanzania. Hii ni njia nzuri, hutokaa uonane naye tena maisha yako yote. Ukizidi kunifuatilia na kuniita mama na kuhakikishia nitampoteza kila mtu, usije ukathubutu kuniharibia maisha yangu. Mama alinitapikia maneno machafu mengi mno. Yaani alipotosheka kunitemea hizo cheche, aliamua kuondoka na kuniacha pale. Nililia sana, mama hanitaki na kuniambia nikae mbali maana ninaweza kumchukulia mume wake mtarajiwa. Really? Ni bora hata angeniambia wapi aliko baba, wala kunieleza chochote zaidi ya kunitukana tu na kunizidisha maumivu. Niliondoka mahali pale nikarudi nyumbani. Nilikuwa na maumivu sana siku hiyo. Nilijifungia chumbani kwangu nikalia mno hadi jioni. Mr. Fix alinipigia simu. Alinijulia hali kisha akaniambia anahitaji kuonana na mimi. Nilisita kwenda kumuona maana mama kisha nionya nikae mbali na mume wake pamoja na familia yake. Nilimwambia mzee siko sawa, naumwa na siwezi kutoka. Alisisitiza sana nijikaze, kuna kitu cha muhimu alihitaji kuniambia. Baada ya mzee kuniomba sana, nikasema wacha tu niende. Nilijiandaa chapu na kutoka mpaka nyumbani kwake Mr. Fix. Nilikuta familia yetu wako pale, na kwa bahati nzuri siku hiyo nilimkuta mdogo wangu Shalisa, naye alikuwa yuko pale. Nilipomwona Shalisa nilimkimbilia nikaenda kumwao. Mdogo wangu alinikumbatia kama akakumbatiana na zigo la taka. Ni kama nilijifosi, hakutaka kunikumbatia. Baada ya kulazimisha hug, Shalisa alininyali sana. Nilishindwa kwa nini hawa wawili wamekumbwa na nini na kwa nini wako hivi, yani Shalisa na mama. Mr. Fix alinikaribisha nyumbani na aliniita ili anikutanishe na Shalisa, then tushiriki chakula cha pamoja cha usiku cha kumwaga Pretty na Shalisa. Wote wanaondoka kwa maana walitarajia kusafiri kesho yake kuelekea huko UK. Mr. Fix alinieleza kuwa awali hapo huenda maisha yao yakawa huko huko, maana hali ya Pretty kiafya inatisha, so ameonelea aende akakae huko huko karibu na madaktari bingwa mpaka pale atakapopona kabisa. Shalisa ndo mtu alitakiwa kwenda na Pretty nchini UK kwa ajili ya kumuuguza, na pia alitafutiwa shule huko huko. Hakuna kitu kinauma kama kutambulishwa kwa familia yako Nao wanajifanya kabisa hawakujui. Shalisa na mama walizidi kunitazama kwa macho mabaya sana wakati nilipokuwa nikipewa maelezo na Mr. Fix. Wakati naelezwa yote yale, mimi nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia kweli kweli. Yaani sijui nisemeje. Kiukweli nilishindwa kuzuia. Mr. Fix alikuanza kufikiria nalia nini. Alizani nalia kutokana na kutenganishwa na rafiki yangu Pretty, naye hakujua makubwa yaliyo nyuma ya pazia. Nilishiriki chakula cha usiku na familia nzima ya kina Pretty. Baada hapo niliagana nao, mimi nikaondoka kurudi nyumbani. Moyo wangu uliniuma sana, lakini nitafanyaje? Sina cha kufanya. Nilifika nyumbani nikafikiri nitamkuta Lennon, ila sikumkuta. Mambo kwangu yalizidi kuwa magumu. Simu ya mpenzi wangu haikuwa hewani na marafiki zake nilipowapigia waliniambia hawana taarifa yoyote kumhusu Lennon. Kutokana na ule wakati mbaya niliokuwa nao, ilibidi nisitishe masomo yangu chuoni, maana sikuwa sawa na nisingeelewa chochote kile ninachofundishwa. Zilipita kama siku tatu hivi bila kumpata Lennon, ikabidi nikatoe taarifa kituo cha polisi. Siku hiyo pia niliamua kumfungulia kesi na kufungua kesi ya kutolewa ujauzito katika mazingira ya kutatanisha. Nilipachikwa dawa za kutoa ujauzito nikiwa nimepoteza fahamu na ninahisi Dr. Prince ndio mtu alionifanyia hivyo. Nilitoa maelezo husika nikaacha uchunguzi uendelee. Lennon alipoanza kutafutwa na polisi aliamua kujitokeza mwenyewe. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi. Alikuja nyumbani akaniambia, nashukuru kwa yote mazuri na mabaya uliyowahi kunifanyia. Nisamee Princess kama kuna sehemu niliwahi kukuumiza. Nilikupenda sana nikijua mimi na wewe tunaweza kutengeneza historia nzuri ya mapenzi, kitu ambacho kimefeli. Sina la ziada kwenye maisha yako. Kama umethubutu ukiwa kiumbe kisichokuwa na hatia, hata mimi siko salama kwako. Leo nimekuja rasmi kukwambia goodbye. Usisumbuke tena kwenda kunitafuta polisi, maana ninaenda kuanza maisha mapya sehemu nyingine. Mambo yameshaanza kuwa mengi. Nini kitafuata? Lennon ndo anaondoka hivyo? Yaani natamani tu tokee muujiza huyu mkaka asimwache Princess katika wakati huu. Kumbuka mamake amejifanya hamjui na mdogo wake Shalisa pia amejifanya hamjui. Lakini yote kwa yote, Dr. Prince kuna kitu amefanya ambacho kimempelekea kuonekana ametoa ujauzito. Mimi sijui ni kweli alikuwa na mimba katoa au la. Kwa kupata majibu ya maswali yako, tukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu katika msimu wa pili wa Princess. Kumbuka tu kama bado hujasubscribe, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tu simulizi zinapotoka uwe wa kwanza kupata taarifa. Usisahau, mimi naitwa Karen Steve. Bye. Karibu katika msimu wa pili wa simulizi yetu ya Princess. Kumbuka hii ni sehemu ya pili ndani ya msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Lennon ameondoka kabisa, na baada ya kumwambia kwamba waachane, yani kumwambia Princess hana kingine cha kusubiri kwake, kwa ameamua kuondoka na asihangaike kumtafuta. Princess yuko njia panda, mamake amemkataa na hata mdogo wake Shalisa amejifanya kama hamjui. Bado yuko katika kinaga ubaga, hajui ampate nani kuweza kumwambia yale yaliyomsibu, kwa maana tayari ni kama vile anaenda kupoteza kila mtu wake wa karibu na kila anayempenda. Kabla sijaendelea kwenye mkasa huu, nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili basi kila simulizi inapotoka uwe wa kwanza kupata taarifa na kusikiliza pia. Kumbuka, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja. Baada ya Lennon kunieleza yale, alifuta chozi kisha aliingia chumbani kwake akaanza kukusanya vitu vyake. Nilimpigia magoti nikamwambia najua ipo siku ukweli wote utaonekana wazi na utakuja kwako na we mwenyewe utajua kwamba sina hatia. Wakati varangati lile linaendelea, bibi hakuwa mbali, alikuwa anasikia. Alishajua kuna tofauti, na alipoona Lennon hajarudi nyumbani hakutaka kukaa mbali, alisogea kabisa na kusikia kila kitu. Lennon alipotoka na mabegi yake alimkuta bibi mlangoni. Bibi alimshika mkono akamwambia, hata kama Princess amefanya hivyo, basi naomba umsamehe mjukuu wangu, hatarudia tena kutenda kosa kama hilo. Lennon alimtazama sana bibi akamwambia,
Natamani ningekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini siwezi.
Aliondoka Lennon akaniacha. Hakubeba kitu chochote alichowahi kunizawadia. Alichukua nguo zake tu na gari moja lingine aliniachia. Nililia mno. Bibi yangu presha ilianza upya. Alilia na kujiuliza kwa nini anatokea yote haya. Sikuona kama kuna haja tena ya kuficha kitu. Nilimwambia bibi kila kitu, maana alitaka kujua kila kitu kilichotokea. Bibi yangu alishindwa kuyabeba kifuani, yalimzidi haswa pale aliposikia kuhusu mama na Shalisa vile walivyonibagua kama mtu baki. Bibi alilani sana, alisikitika mno, alihuzunika sana, yani hivyo tu. Alisikitika mama na mdogo wangu kwenda kuungana na familia ya mwanaume alinifanyia ukatili kila kukicha. Aliomba nimpigie mama yangu na nimwambie bibi anataka kuongea naye kabla hajafa. Nilipiga sana simu ya mama lakini mama hakupokea. Hali ya bibi ilizidi kuwa tete na alinigomea kwenda hospitali. Aliniambia hataki kwenda hospitali, anataka tu kuongea na mama yangu. Baada ya mama kutopokea simu, nilimwandikia message nikamtumia na clip fupi tu, bibi akiwa anahangaika na kuniomba nimuitie mama aje kuongea naye. Message zilisomwa, clip ikafunguliwa na baada ya hapo mama akaniambia, kufeni tu, hamna lolote mnalonisaidia maishani. Aliona itoshe, akapiga simu akaanza kutukana. Aliongea vitu vingi sana akionyesha kuwa hajali na anahesabu katika dunia hii yeye kabisa hana mama. Bibi alisikitika sana na mwisho akamwambia tu, utanikumbuka mwanangu, na siku utakaponikumbuka kwa ajili ya kutaka kuja kuniomba msamaha, mimi sitakuwepo, na kuhakikishia hata pressure ya mwanao ndio itakayokuwa kama ulivyoniua mimi. Baada ya bibi kuongea hivyo, aliniachilia ile simu. Alianza kutetemeka macho, akawa anaachia, yani kama mtu aliyepigwa na kitu. Nilimkimbilia maji nikamletea bibi. Cha ajabu, yani nilipomletea maji, bibi alinishika mkono akawa anatabasamu. Aliniambia tu, mjukuu wangu, mimi naenda kupumzika na kuhakikishia siku za mateso yako zinahesabika, sio nyingi. Utasahau mateso na vilio vyako vyote. Utaishi hapa duniani kama malkia na hutoteseka kamwe. Bibi baada ya kukohoa na kumalizia kusema hivyo, alitabasamu tena, kisha alinipungia mkono kwa heri. Bibi hapana, bibi usiniache, bibi usiniache. Hakunisikia tena, maana tayari alishakata roho. Ni nani nimweleze juu ya haya yote? Nani atanisaidia? Nani atanishika mkono kupumzisha bibi? Baba uko wapi? Baba? Kilio changu kiliwaita majirani. Walikuja wakamchukua bibi wakamwondoa pale taratibu tu, na moja kwa moja taratibu za mazishi zikaanza. Bibi yangu ni Muislamu, ilitakiwa apumzishwe siku hiyo hiyo. Taratibu zote zilikamilika na baada ya hapo tulimpumzisha bibi yangu katika nyumba yake ya milele. Rest in peace dear bibi, I still love you and I miss you so much. Msiba wa bibi ulirarua sana moyo wangu. Ilibakia kidogo nichanganyikiwe kwa maana nilikuwa katika wakati mgumu sana. Bibi aliniacha katika kipindi nilichokuwa na mhitaji kuliko mtu yoyote yule. All in all, kazi ya Mungu haina makosa. Baada ya kumaliza 40 ya mazishi ya bibi, siku moja nilitoka kwenda kufanya shopping. Nilipita kwenye lile duka tulonunuaga nguo za pati, mimi na Pretty tukaomba kufanya matangazo ya nguo Dubai, dukani pale. Nilipofika pale dukani, wafanyakazi wa pale waliniambia nisiondoke kwa maana bosi wao ananitafuta mno. Walimpigia bosi wao wakamwambia yule dada ulimtafuta leo amekuja. Bosi wao aliwaomba wanipe simu, tukasalimiana, kisha akanambia nisiondoke, ningoje pale pale, ana ujumbe wangu na ni wa muhimu sana. Sikujua ujumbe gani aliokuwa nao, ilibidi nimsubirie pale pale dukani. Muda huo nilikuwa naendelea kuchagua nguo zangu na za mwanangu. Yule bosi mwenye duka alipofika aliniomba tukaongee, nikawa nimemfuata tu. Aliniuliza swali lililonishtua sana. Yule kaka aliniuliza, una ndugu yoyote ambaye umepotezana naye? Wewe umejuaje? Baada ya siku ile nyinyi kupiga picha za matangazo, tena matangazo ya nguo, niliposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Baada hapo kuna dada akanicheki inbox, akajitambulisha kwa jina la Terry, akaniambia kwamba wewe na yeye ni ndugu mliopotezana kijijini miaka kadhaa iliyopita.
Yule kaka alidai kwamba alimpoteza yule mwanadada, lakini hakukata tamaa. Siku moja Terry alimfuata dukani na akamlilia sana akimwomba ampatie namba yangu, na kama anajua sehemu ninapoishi ampatie location. Kwa kuwa yule kaka hakuwa na namba yangu wala location ya mahali ninapoishi, alimwahidi Terry siku nikirudi dukani atanieleza kuhusu yeye. Terry ni mdogo wangu wa mwisho. Nilitamani sana kumuona anieleze nini kilimtenganisha baba na mama, na ilikuwaje mama akaondoka na Shalisa, yeye alibaki wapi. Nilipatiwa namba ya mdogo wangu Terry. Kusema kuleta nguo nilizokuwa nimenunua pale dukani nilisahau. Nilichukua mwanangu tu kisha tukawahi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, jambo la kwanza nilimpigia Terry ile namba. Kwa bahati nzuri iliita na alipokea mdogo wangu Terry. Akaita tu, "Hello, nani mwenzangu?" Nilishindwa kuzuia machozi yangu. Nilipangusa huku nikiwa namjibu, "Mi dadako Princess." Terry baada ya kusikia sauti yangu naye alianza kulia. Tuliangua kilio mtu na mdogo wake kwa muda kidogo. Baada hapo nikamuuliza Terry yuko wapi na baba yuko wapi. Terry aliniambia yuko na baba na anatamani sana kuniona. Hali yake ni mbaya mno. Aliniambia tafadhali wahi uje, anasubiri msamaha wako tu kabla hajafa. Niliuliza sehemu aliko akanielekeza, na muda huo nikageuza gari nikaelekea sehemu aliko baba na mdogo wangu. Nilifika nikawakuta kwenye mazingira ya kusikitisha sana. Walikuwa wanakaa kwenye chumba kimoja, baba na Terry, na babangu alikuwa na kidonda kikubwa sana kwenye mguu wake. Kidonda kilikuwa kinatoa harufu mbaya, ni kama kitu kilichooza.
Baby love, asante sana kwa kuongea na mimi, at least nimepata sehemu ya kuyapunguza haya machungu.
Sikutaka kupoteza muda, nilimnyanyua baba yangu nikampandisha kwenye gari, nikamkimbisha hospitali. Kidonda chake kilikuwa kinamwaga usaha wenye harufu mbaya sana. Baba alikataliwa hospitali kama tatu hivi. Muhimbili ndo alimpokea. Alisafishwa ule mguu na kwa bahati mbaya baada ya kufanyia uchunguzi ilibainika tayari baba ameshapata kansa. Mguu ulichelewa kupata tiba. Da, Mungu wangu, mbona hivi? Nililia mno, huenda ningewahi kumpata baba yangu angepata matibabu mapema, kansa ikiwa bado changa. Madaktari walidai kansa imeshafika kwenye steji mbaya, baba hawezi kupona. Ule mguu wenye kidonda ilibidi ukatwe, maana ulishaoza kitambo sana. Siku hiyo usiku tulipoenda kumwangalia baba baada ya kuwa ameshakatwa mguu, aliniita akaniambia,
"Mwanangu, mimi ni wakufa tu, hata usinihangaikie. Naona aibu sana kwa ubaya nilokutendea, naomba unisamee binti yangu."
Baba alilia mno. Nilimpigia magoti nikamwambia, "Baba, mimi nakupenda wala sijawahi kukuchukia na nimeshakusamea siku nyingi tu, na siku zote nilikuwa nawatafuta, tena kila sehemu nilikuwa nawatafuta.
Hata mimi nimekuwa nikikusubiri, nilijua lazima tu utarudi binti yangu. Nashukuru Mungu amekuleta kabla sijafa. Asante pia kwa msamaha wako. Mimi naondoka, lakini naomba umchunguze sana, yani na kumchunga mdogo wako Terry. Ameshangaika na mimi tangu siku ya kwanza nilipoanza kuumwa, hajawahi kuniacha.
Baba alinishika mkono akaushika na mkono wa Terry, kisha akatuambia,
"Pendaneni sana watoto wangu na kamwe msitenganishwe wala kutengana. Msitenganishwe kabisa na walimwengu. Heshimianeni kama ndugu wa tumbo moja na kamwe msifarakane. Naondoka, lakini nawaacha katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu awalinde siku zote za maisha yenu."
Baba alipomaliza kutunenea hayo alilala usingizi wa milele akiwa ametushikilia mikono yetu. Alikufa akiwa katika hali ya maumivu makali sana ya kansa. Mimi na Terry tulishuhudia baba akiwa anakata roho. Alikufa kifo cha maumivu sana. Baba, baba, tuliita kwa nguvu na kwa sauti ya juu, lakini mzee alishaondoka kitambo, hakuwa nasi tena.
Hapana baba, usiniache,
Terry alisema huku akimwamsha baba yetu. Baba hakuamka, naye alituacha. Ndio kwanza nilikuwa katika majonzi ya kumpoteza bibi. Nilipompata baba nilifarijika, nikajua angalau yeye atatuongoza na kuturudisha kwa familia moja. Kabla hata sijadeka kwenye mikono yake ili anibembeleze na kunikumbatia mikononi mwake, ndo kwanza naye anatuacha mwenyewe tena peke yetu maskini. Machozi na vilio vyetu havikuwa na uwezo wa kumrudisha baba yetu duniani. Ilibidi tujikaze ili tuweze kumpumzisha baba. Mimi na Terry tulishirikiana na wananzengo kumpumzisha baba yetu katika nyumba yake ya milele. Baada ya mazishi ya baba, Terry alinisimulia kila kitu kilichotokea wakati mimi nilipoondoka. Ni mambo mazito ya kuumiza moyo. Maisha hayakuwa marahisi kwa mdogo wangu. Kwa wakati ule alipopata Kazi pekee alikuwa nayo mjini, na ilikuwa ni kazi ya kuuza mwili ili aweze kupata pesa, tena pesa za kulipa kodi na kununua chakula na dawa za maumivu ya dada. Terry aliniambia baada ya mimi kubeba mimba na kufukuzwa nyumbani, fedheha na kejeli kutoka kwa wanakijiji viliwafanya wahame kule kijijini, na mama alitaka wahamie mjini, hakutaka kuishi kijijini tena. Walihamia jijini Dar es Salaam, wakapanga nyumba nzima kwa kutumia zile pesa alizouza ardhi. Mwanzo maisha yalikuwa mazuri sana. Terry anadai baba alitafuta kazi ya ulinzi kwenye jumba la kitajiri mmoja hivi, tajiri wa hapa Dar es Salaam. Kazi ilienda vizuri na baba akawa analipwa pesa nzuri tu, akawarudishia shule Terry na Shalisa, wakaendelea na masomo yao hapa Dar es Salaam. Baada ya miezi kadhaa kupita, ile familia baba aliyoajiriwa walimuomba awatafutie kijakazi wa ndani kwa kuwa anawasaidia kazi ndogo ndogo kule ndani. Baba alimwomba mama aichukue hiyo nafasi, wote wakawafanya kazi kwenye hiyo familia. Terry anadai maisha yao yalizidi kuwa ya furaha hadi siku mpaka pale pepo la usaliti lilipokumba familia yetu. Inasemekana kuwa mama baada ya kuanza kazi kwenye ile familia ya kitajiri alijiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na tajiri ambaye ni bosi wao. Mapenzi yalianza kumtesa baba yetu, ikafikia hata akaachishwa kazi. Mama ndo akawa kwenye nyumba, naye akawa hafanyi vizuri kwa upande wa baba. Ugomvi ulikuwa kila siku baina ya wazazi wangu. Ugomvi ulizidi kuwa mkubwa kwa maana mama baada ya kulizoea jiji la Dar es Salaam alianza kuchepuka na wanaume mbalimbali wenye pesa. Na hapo ndipo alipoanza kumdharau baba na kumuona wa nini. Baada ya baba kuacha kazi kwa yule tajiri, maisha yalianza kuyumba mpaka tukawa tunauza vitu vya ndani ili tupate pesa ya kula. Yote alikuwa ananihadisia mdogo wangu Terry, na mimi nilikaa kuzidi kumsikiliza. Anasema mzee alizidi kutafuta kazi sehemu mbalimbali akawa anakosa. Terry anadai baba alikonda, akabaki mifupa, stress za mapenzi na stress za maisha, yaani viliumaliza mwili wa baba. Haki, yaani kitendo cha baba kwa vile hata haki ya ndoa mama alimnyima, na alikuwa anamuita mwanaume suruali. Kila kukicha baba alikuwa anafuma message za wanaume tofauti tofauti kwenye simu ya mama, kitu kilichozidi kumchizisha akili. Terry anadai waliendelea kuishi hivyo na wao ndo wakageuka kuwa washauri wa wazazi. Kila wakiwa na ugomvi wao, basi Terry na Shalisa ndo wanasuluhisha. Baada ya siku kusonga, baba alikuja akafanikiwa kupata kazi ya ulinzi katika kampuni moja ya Mwarabu hapa Dar. Mshahara haukuwa mkubwa sana, ila alidunduliza pesa akampa mama, akaanza kuuza biashara ya kuuza matunda. Biashara ya mama ilizaa matunda makubwa sana, alipata jina mjini, akawa anapokea oda nyingi sana za kazi. Mama alimiliki pesa nyingi sana kumshinda baba. Dharau sasa zikazidi kwa mzee. Mama alianza kuchizi, yani sio kuchizi kwa ukichaa, yani mapenzi yalimfanya awe mwenda wazimu. Alikuwa anachiti hadharani bila kuhofia chochote. Wanaume tofauti tofauti walikuwa wanamuijia na magari usiku, tena hasa baba akiwa kazini kwenye ulinzi, na alfajiri wakawa wanamrudisha mpaka nyumbani. Terry anasema muda mwingine baba alikuwa analia mbele yao kwa maumivu makali ya mapenzi anayopata kwa mama yetu. Hata hivyo hawakuwa na cha kumsaidia kwa maana mama alikuwa hasikii la mkuu. Siku moja ulitokea uvamizi kazini kwa baba, na hapo ndipo baba alipopigwa risasi ya mguu iliyopelekea maisha yetu kubadilika. Baada ya baba kuwa mlemavu, mama alianza kufanya mambo yake hadharani. Alikuwa anaondoka hata wiki nzima nyumbani bila kuaga. Kuna kipindi aliondoka miezi 5, aliporudi alikuwa amebadilika sana. Alikuwa amebadilika muonekano, tena muonekano wa shepu yake, na aliporudi alimwambia baba yeye sio hadhi yake. Tayari ameshapata mwanaume mwenye pesa na anaenda kuolewa naye. Baba alimlilia mno mama, lakini mama alimkatalia vibaya mno. Baada ya hapo mama alimuuliza Shalisa pamoja na mimi kama tuko tayari kuondoka naye. Terry anadai kipindi hicho baba alikuwa anapitia wakati mgumu sana wa kuuguza kidonda cha mguu wake. Yeye alimwambia mama hawezi kuondoka, akamwacha baba katika hali ile peke yake, na mama akamwambia baki na baba yako na usiwahi kunitafuta mpaka kufa kwako. Shalisa aliondoka na mama. Shalisa ni ule mtoto asiyependa maisha ya shida hata kidogo. Yeye anapenda soft life tu. Unaambiwa baada ya mama kuuliza aliyeko tayari kuondoka na yeye, Shalisa alibeba kila kitu chake akamwambia mama twende. Terry na baba Waliamua kubaki, walihamia uswahilini kwenye kichumba kimoja cha kodi, ilikuwa ni ndogo tu, na hapo ndipo ilibidi mdogo wangu aache shule aingie mtaani kusaka maisha. Maisha hayakuwa marahisi hata kidogo. Baba alikuwa hawezi kupata usingizi bila kunywa dawa za usingizi na za kuzuia maumivu. Alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote ile kutokana na kidonda kikubwa cha mguuni kwake. Terry alielezea mengi ya kuumiza aliyoyapitia kwenye umri wake mdogo. Ilibidi ajiuze ili kupata pesa. Hii ni kutokana na umri wake mdogo, wanaume watu wazima wenye pesa walikuwa wanampigania kila kukicha. Alijitoa mwanga kwa ajili ya baba, na kwa muda huo hakuwa na mawasiliano na mama wala Shalisa. Hayo ndo maisha aliishi mdogo wangu mpaka pale nilipofanikiwa kukutana naye. Niliumia mno kuona mdogo wangu akilia kwa mzigo mzito mchafu alioubeba. Alishapitia matukio mazito ya kutisha tena kushinda hata mimi. Nilimweleza nami mambo magumu yote niliyopitia kwa kipindi chote nilichofukuzwa nyumbani. Tuliishia kulia tu na kufarijiana wenyewe. Baada ya hadithi nyingi ngumu za maisha tuliyopitia mimi na Terry, tulifutana machozi, tukaungana. Sisi ni wawili kama tulivyohusiwa na baba yetu. Tulianza maisha yetu peke yetu. Nilihama kwenye ile nyumba nilopangishwa na Lennon, maana kodi ya pale isingewezekana kabisa, yani mimi nisingeweza kuilipa. Jumba kubwa la kifahari, kodi kwa mwezi ni shida, ukijumlisha sio chini ya milioni 10. Nilitafuta nyumba ndogo ya kutosha, tukahamia. Ilibidi nimjenge mdogo wangu kisaikolojia kutokana na mambo aliyoyapitia. Nilikaa naye sana, nikampa muda mwingi ili asijihisi mpweke. Nilimpa maneno kama dada, maneno ya kumsihi kwamba inabidi tu ayasahau na ashukuru Mungu kwa yote, kwa maana yameshapita. Nilimsihi kutokuja kuyapitia tena hayo maisha magumu aliyoyapitia. Yaani nilimfanya ajihisi special na mwenye kupendwa. Sikutaka ajihukumu kwa lolote lile. Nilimwahidi maisha mazuri na nilimwahidi kupambana kwa ajili yake. Tulipendana mno. Baada ya mdogo wangu kuanza kuchangamka na kusahau ya nyuma, nilimtoa out nikampeleka vacation. Guess what? Nilimpeleka German. Unajua kwa nini nilichagua German? Ni kwa sababu ndo nchi pekee nimewahi kufika na nikafanikiwa kutembezwa sehemu tofauti tofauti, nikapazoea. Ni pazuri pia, that's why nilipachagua kwenda kumtembeza mdogo wangu. Kwa sababu nyingine iliyonifanya nichague vacation German, nilitaka pia kwenda nyumbani kwa kina Lennon. Jamaa, tangu alipoondoka hajawahi kunitafuta. Acha niende nikamtafute mimi nijue yuko hai au la. Mi bado nampenda na ninamkumbuka sana. Pamoja na yote niliyopitia kwa kipindi kifupi baada ya kutengana naye, nilitamani sana niweze kudeka kifuani mwake, anibembeleze na kunifariji. Kabla safari ya German tulifanya booking ya hoteli fulani vya amazing. Tukafanya na shopping ya nguo za vacation. Baada ya hapo safari ikaanza. Terry alikuwa na furaha sana. Furaha yangu kama dada ni kumwona mdogo wangu akiwa anatabasamu. Tulifika nchini German salama. Hatukuchukua taxi, yani tulichukua tu gari mpaka hotelini. Tulipumzika kidogo, baada ya hapo tukaoga, tukachange nguo, then tukatoka kwenda kula. Tuliagiza masotojo ya kutosha, tulikula kama hatujawahi kula au watoto kuja kula tena. Baada ya msosi tukaagiza vinywaji. Mdogo wangu aliagiza juice na mimi nikaagiza kawaini ili nipunguze stress. Yaani mtoto ikabidi nimchukulie maziwa. Tulikunywa sana siku hiyo na tukaenjoy mpaka saa 6 usiku, tukawa tumechoka. Tukahitaji kwenda kupumzika, ikabidi tu tuitishe bili yangu. Maajabu, baada ya kuitisha bill nikaambiwa bili yangu ishalipwa na kila kitu ninachohitaji hotelini hapo nimeshalipiwa. What? Nani kalipa bili? Swala la bili kulipwa lilinitatiza sana. Niliwaza sana, baadaye nikatabasamu. Moja kwa moja nikajiambia lazima huyo ni Lennon, itakuwa yeye ndo kalipa bili eh? Lazima, huwa ananitafutaga kisirisiri huyu nyau. Sasa arudi tu tuendelee na maisha. Mimi mwenyewe bado nampenda. Nilianza kukumbuka zile momenti zetu na Lennon, kipindi cha mahusiano yetu, viapo tulivyokula. Nikajua ni yeye huyo ndo kalipa hizi bill. Mdogo wangu Terry aliniambia, dada, kwani wewe shida yako nini? Mtu kaamua mwenyewe kulipa, kwani si tumemwomba? Cha kufanya si tuondoke tu au tuongezee tu kula bata, maana mlipaji si yupo. Kadogo kangu bwana kanaongea bila hata kujali. Lakini kweli mtu kajiamlia mwenyewe kutujali. Hata kama sio Lennon, basi atajua mwenyewe. Tulishauriana pale na mdogo wangu, ni sawa tu, wacha tuenjoy kwa pesa huyo mtu.
Usiku ule nilikuwa nishaanza kurembua, maana wine nilikuwa nimekunywa si mchezo. Holden mwenyewe nilikuwa nishaanza kusinzia. Ilibidi tuelekee vyumbani kwa ajili ya kupumzika. Nilimsindikiza Terry chumbani kwake, nikahakikisha usalama wa chumba chake. Baada hapo na mimi nikaelekea chumbani kwangu. Nilimlaza mtoto wangu. Baada ya hapo nikapiga goti kwa ajili ya kusali. Wakati nasali, mlango wa chumba changu uligongwa. Wala sikusitisha maombi yangu, niliendelea kusali mpaka nilipomaliza, ndio nikaenda kufungua mlango. Aligonga mlango ni mhudumu wa hoteli na mkononi alikuwa amebeba zawadi. Alinikabidhi vitu vyote vile, akaniambia ni vitu vyangu. Nikamuuliza kutoka wapi, akaniambia maelezo yote yapo kwenye package. Isikuwa bomu hili. Mimi mbona naogopa? Mhudumu alicheka kisha akaniambia, ni salama tu, pokea. Nilipokea nikarudi chumbani. Nilikuwa na hamu ya kujua kitu kilichopo ndani. Hamwezi kuamini ile package ilivyofungwa vitu vya thamani hatari. Nilianza kufungua kitu kimoja baada ya kingine. Siwezi kuelezea uzuri wa zile zawadi za thamani ambazo nilitumiwa usiku ule. Ni zawadi za kimalkia, perfume nzuri za kunukia, saa, mikufu na bangili za dhahabu. Kulikuwepo pia na Success Business yenye miito na jumbe tamu za kuvutia. Nilijikuta na tabasamu tu baada ya kusoma zile jumbe tamu zilizoandikwa na huyo mwanaume ambaye mimi nilihisi huenda ni Lennon. Cha kushangaza ni kwamba chini ya ile package kulikuwepo na kijikadi fulani hivi chekundu kilichochorwa makopa. Ndani ya ile kadi kuliandikwa ujumbe hivi, yani ujumbe amazing wa kuniwishia usiku mwanana na maneno kadhaa ya kujazia, na mwisho kabisa liliandikwa jina la muhusika. Cha kusikitisha, jina la huyo mtu sio Lennon kama ambavyo nilikuwa nimewaza mwanzo. Jina la huyo mtu ni Danish. Nilishtuka. Who is Danish? Usiku mzima nililala nikiwaza jina la huyo mwanaume ni wapi niliwahi kulisikia. Niliwaza sana, lakini mwisho usingizi ukanipitia. Nililala bila hata kupata majibu. Asubuhi palikucha, nilimwamsha mtoto wangu, alafu Terry mdogo wangu pia naye ndo alikuja kutuamsha sisi. Hi sis. Hello dada, open the door, kumekucha. Dada, we dada jamani, dada. Taratibu mdogo wangu jamani, vipi? Umeniita sana. Wewe ya jana imenifanya nichelewe kuamka. Vipi, uko poa lakini mdogo wangu? Niko poa kabisa, shikamoo dada. Aliniamkia na kunikumbatia. Nampenda kuliko kitu chochote. The way anavyoniheshimu na kunipenda. She make me love her every time and every day. Baada ya kujuliana hali, moja kwa moja mdogo wangu alielekea kwenye zile zawadi. Wow dada, nzuri hizi, nani kakupatia? Nilimweleza kila kitu naye akashangaa. Danish, ndio nani sasa? Au ni boyfriend wako kaamua kubadilisha jina? Nilishamuelezea kuhusu Lennon alisi huenda ni yeye kabadilisha jina. Sote hatukuwa na majibu. Wakati tunaulizana juu ya mtu huyo aliyetujali na kutulipia mabili yote ya vacation, ghafla alikuja mhudumu. Yule mhudumu alitujulia hali, kisha akatuambia kuna special breakfast imeshaandaliwa kwa ajili yetu na kila kitu kimeshalipiwa. Nani kalipia? Tulimhoji kwa pamoja. Ni Mr. Danish, alitujibu yule mhudumu, kisha akatupisha tujiandae. Mimi na mdogo wangu tukatazamana kwa mshangao, lakini sisi ni nani hadi tukatae maisha matamu yanayokuja bila kuitwa? Huenda hizi ndo zile raha alizonitabiria bibi kabla hajafa. Aliniambia suni nitaishi kama malkia, na umalkia wenyewe si ndo huu sasa. Tulijiandaa haraka tukatoka kupata breakfast. Ilikuwa imeandaliwa special menu kwa ajili yetu tu. Imagine, tulikuwa tumepewa heshima kama watu wa maana, wakati ni kapuku tu sisi. Mdogo wangu alikuwa anaonyesha tabasamu muda wote, na kama nilivyowaambia tabasamu lake ndo furaha yangu. Alionekana kufurahia ile vacation kupita maelezo. Tulipomaliza kupata breakfast, tulitaarifiwa eti kuna pesa imeshalipwa kwa ajili yetu tukafanya shopping. Alo, ilitufuata gari fulani hivi kali lenye walinzi wawili, walituchukua mpaka shopping mall kubwa kweli hiyo mall. Tukaambiwa tuchague kila tunachokitaka. Tulikuwa tunalindwa na kupewa heshima, ni kama watoto wa vigogo. Tulifanya shopping ya vitu vingi sana, sio shopping za vitu vya kitoto, ni vitu brandi peke yake. Baada ya kumaliza shopping, wakati tuko kwenye gari tunarudishwa hotelini, kuna message iliingia kwenye simu yangu. Natumai umefurahia shopping yako princess. Ilikuwa ni namba ngeni, lazima atakuwa ni Danish huyo. Nilimwambia Of course, I really enjoy it. Niliweka na vikopa kama alivyoniwekea yeye. Message ilideriva, akanitumia nyingine. Enjoy your day sweetheart. Anything you want just tell me. Nilimjibu thank you so much. Baada ya hiyo message niliweka simu pembeni nikaanza kucheza na Holden. Tulipofika hotelini baada ya kupanga vitu vyetu ndo nikashika simu. Nilikuta kuna message kibao kutoka kwa ile namba. Princess, unatamani kwenda kuenjoy sehemu yoyote ile? Hello princess, are you busy? Hello sweetheart, what happened? Are you okay? Princess. Alipoona sijibu akapiga. Nilipokea. Nikatanguliza samahani. Niliweka simu silent. Alinielewa sasa. Alichonishtua zaidi ni sauti yule mwanaume. Sauti Danish ni tofauti na sauti ya Lennon. Anaongea kwa ustaarabu sana Danish. Sauti yake ni nzito kidogo kushinda Lennon. Sauti yake ilikuwa kama vile ananibembeleza. Nilijikuta navutiwa na kuongea naye tu, nikatulia tuli kama mtoto aliyetulizwa kifuani mwa nyonyo kwenye kifua cha mama yake. Aliniongelesha kwa upole na heshima. Aliniuliza kama kuna sehemu yoyote najisikia kwenda, nikanyamaza. Danish aliniambia nisihofu juu ya pesa zote anazowekeza kwangu. Yeye yupo kwa ajili tu ya kunipa furaha. Kwa nini unipe furaha na sikufahamu? Aliniondoa shaka akaniambia kuwa kuna wakati utafika na mimi nitamfahamu. Sijui namba yangu kaipata wapi. Kifupi sielewi huyu mtu ametokea wapi. Nilikuwa najiuliza sana. Yaani najaribu kuwaza kwamba hivi mtu ambaye simfahamu namba yangu katoa wapi? Kwa vile alishaniondoa hofu, basi na mimi sikuona kama kuna umuhimu wote wa kumuwazia tena. Nilipoikata simu ya Danish, nilipokea simu kutoka nchini Tanzania. Nilipewa taarifa juu ya kile kinachoendelea juu ya kesi niliyoifungua polisi. Yaani ile kesi ya kutolewa mimba hospitalini nikiwa sijitambui. Nakumbuka nilipofungua hiyo kesi, kila siku nilikuwa napigwa tarehe juu ya upelelezi. Mbona awamu hii mambo ni kama yamenyooka tofauti na zamani? Au na ili Danish kaamua kunisaidia? Lakini hapana, Danish hajui chochote juu ya hii kesi. Mpelelezi wa kesi yangu aliniambia tayari wameshafika katika hospitali husika, wamemfuatilia faili la ugonjwa wangu na halijaonekana. Walikutana pia na daktari ambaye ndo alikuwa zamu usiku huo, Dr. Prince. Walifanikiwa kumhoji, akaeleza ya kwamba wakati wananisafisha ndo aligundua kuwa kuna mabaki ya dawa za kuharibu ujauzito yalikuwa katika sehemu zangu za siri. So ilionekana kama mimi ndo nilijiwekea dawa mwenyewe na sikuwekewa na mtu yoyote yule. Polisi walielezea kwamba wameomba footage za CCTV camera ili waweze kujiridhisha kama kweli kile kilichoelezwa hospitali ni cha kweli au la. The way mpelelezi alivyokuwa na nidhamu siku hiyo, nilijua tu kuna mtu nyuma ya hii issue. Nilitoa maelezo, mpelelezi akaniahidi ni lazima nipate haki yangu. Nilifurahi sana siku hiyo, nilijikuta nadondosha chozi la furaha. Niliona mwanga wa haki juu ya unyama wote nilotendewa. Wakati naongea na mpelelezi, mdogo wangu alikuwa pembeni yangu, alikuwa anasikia kila kitu. Tuliamini kuna siku Mungu atatujibu maombi na majibu yote ya maswali yetu, na kila ambacho tunakiomba kitaenda kutimia. Terry alinikumbatia akaniambia, dada, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, tuendelee kumuomba. Ipo siku tu kila kitu aliyekuumiza, kila mtu aliyehusika na maumivu yako atakinywea kikombe hicho, tena kikombe cha majuto na maumivu makali zaidi hata aliyokupa wewe. Tulitabasamu na kupangusa machozi, lakini sasa Terry akaniuliza, dada, mimi kuna kitu nataka kukwambia. Kitu gani? Wewe ongea tu. Baada ya kumruhusu Terry aniambie kile anachotaka kuniambia, akasema tu, dada, unaonaje ukaacha kumpenda wewe Lennon ukaanza kumpenda Danish? Mimi naona huyu ndo mwanaume sahihi kwako. Hebu acha matani wewe. Nitampendaje mtu simjui kama ni Lennon je? Kaamua kunichezea mchezo wa kunipima. Huoni kama itakuwa nimeshajaribia mwenyewe? Huyu Danish wacha atusaidie tu, cause sisi hatujamuomba msaada, kaamua kwa mapenzi yake. Ila siku akianza kunitongoza itakuwa ngumu kidogo, kwa maana wala simjui na sina imani naye. Nilimuelewesha mdogo wangu akanielewa, but alizidi kusisitiza kuwa imagination zake anahisi Danish ni mkaka fulani hivi handsome tena kushinda Lennon. Nilishia kucheka tu maana mimi niliamini Danish ndio huyo Lennon.
Kuwa na Terry kwenye maisha yangu ilikuwa ni faraja tosha kwangu. Wakati wa kulia tulilia wote na kwenye furaha tulifurahi wote. Tuliendelea kuenjoy vacation yetu nchini German. Surprises za hapa na pale kutoka kwa Mr. Danish zilizidi kupamba moto. Tangu tulipoanza vacation yetu, hatukuwahi kutumia pesa yetu hata senti moja. Tulizunguka kila sehemu mbalimbali za utalii ambazo ziko hapo nchini German, lakini sio kwa hela yangu, ni kwa hela ya Mr. Danish. Mambo yalikuwa mengi kiukweli, lakini ndio hivyo, furaha ilizidi kati yangu mimi na mdogo wangu. Kabla ya visa zetu hazija expire, tulipanga kwenda kutembea nyumbani kwa kina Lennon kabla tujarudi Tanzania. Siku hiyo tuliamka mapema tukajiandaa. Baada ya hapo tukaitisha usafiri wa kutupeleka nyumbani kwa Lennon. Sikuwa taarifa kama nitaenda, niliwafanyia surprise wazazi wa Lennon. Walishangaa kuniona, walitukaribisha ndani. Walinieleza kila kitu alichoeleza Lennon na alishawaambia kuwa mimi na yeye hatuko tena pamoja. Zile habari zilinihuzunisha sana. Ina maana kwa hiyo Lennon alidhamiria kweli kutengana na mimi. Swali lingine nilojiuliza, kama Lennon sio Danish, huyu Danish ni nani? Mimi mpaka wakati ule nilikuwa naendelea kuamini kwamba Danish ni Lennon. Huenda kaamua kuja kwa njia na sauti nyingine na jina lingine. Hakuna mwanaume mwingine anayenijua kiundani zaidi yake. Lakini kitu kingine kilichonifanya nihisi huenda Lennon sio Danish ni baada ya wazazi kunieleza kuwa Lennon alishawaambia kuwa hatuko pamoja na hatuwezi kuja kuwa pamoja tena. Nilichanganyikiwa sana. Wazazi wa Lennon waliniondoa shaka. Waliniambia hata kama historia ya penzi letu halikuwa likiendelea mpaka mwisho, wao hawawezi kuhukumu kwa sababu cha umuhimu wanachoangalia ni furaha ya kila mtu. Waliniambia wao wataendelea kunipenda hata kama mtoto wao hayuko tena kwenye maisha yangu. Walinitupia mapochopocho, lakini sikula, yani walipika mno. Na sikula kwa sababu furaha ya moyo wangu ilikuwa haipo. Moyo ulikuwa unaugua kwa maumivu ya kuachwa. Tulikaa pale mpaka jioni tukaaga. Wazazi wa Lennon walitupatia zawadi nyingi sana. Nililia sana pale nilipokuwa naagana nao kurudi hoteli, na siku iliyokuwa inafuata ndio ilikuwa siku ya safari yetu kurudi Tanzania. Mdogo wangu Terry alizidi kunisihi nisilie kwa maana Danish yupo kwa ajili yangu. Niliomba namba ya Lennon mpya anayotumia, wazazi wake walinipatia. Kipindi hicho niliambiwa Lennon yuko Italy, hayuko tena Tanzania. Sikukata tamaa juu yake, nilijipa moyo kwamba huenda nafsi yangu bado ipo na itakuwa aliwaambia wazazi wake kutokana na mahasira tu aliyokuwa nayo. Nilipanga kumtafuta nikisharudi Tanzania. Tuliondoka pale kwa kina Lennon tukarudi hotelini, na hisi wazazi wa Lennon walimtaarifu Lennon juu ya ujio wangu nyumbani kwao. Kabla sijamtafuta alinitafuta yeye tena siku hiyo hiyo baada ya kuondoka. Mambo yanazidi kuwa kemkem. Hata mimi mwenyewe nilihisi Mr. Danish ndo anaweza kawa Lennon. Kumbe sio. Lennon yuko Italy. Mr. Danish ni nani? Mimi najua hata wewe unatamani kumfahamu. Kwa kupata mwendelezo na kupata majibu ya maswali yako, tukutane kwenye sehemu ya 3 kwenye simulizi yetu pendwa ya Princess msimu wa pili. Mimi naitwa Karen Steve. Nazidi kusisitiza, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo ili basi uwe wa kwanza kupata simulizi pale zinapotoka.